Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote kupitia jina la Kristo Yesu ambaye ametupa uhai kuishi mara moja tu. Leo nimekuja na mada, ninahoji ama ninauliza kwamba ni kwa nini ndoa za waimbaji maarufu hazidumu? Ni kwa nini ndoa za watu maarufu hazidumu? Nimetaka nizungumzie kwanza waimbaji. Nimetaka nizungumzie kwanza waimbaji kwa sababu wanatumiwa na shetani kwa kipande kikubwa sana. Inaonekana kwamba ndoa za walokole hazidumu, ndoa za walokole kwa sababu waimbaji wengi wamejificha katika kutaja Yesu au wamejificha katika kuimba nyimbo ambazo zinaonekana ni kama za wokovu. Ni nyimbo ambazo ni kweli ni kama, lakini kinachoweza kuonyesha kwamba ni nyimbo za wokovu au sio nyimbo za wokovu ni matokeo ya nyimbo hizo. Uzuri wa wimbo sio unashangiliwa na watu wangapi. Uzuri wa wimbo sio unapendwa na ni watu wangapi wanaupenda. Uzuri wa wimbo ni matokeo yake. Uzuri wa kitu chochote kinachoitwa huduma ni huduma, si nasema si huduma ni tofauti sawa, lakini matokeo au kazi na matokeo ya huduma zote ni moja: kuwakamilisha watakatifu, kuwasaidia watu wamjue Mungu, kuwasaidia watu wamsogelee Mungu zaidi. Sasa kwa nini sitaka nizungumzie ndoa za watu maarufu wengine, nataka nizungumzie tu waimbaji? Ni kwa sababu kwa kipande kikubwa wamekuwa wakitumiwa na shetani, iwe wanajijua au hawajijui, na kuonekana kwamba mlokole wa Kristo ndoa zao haziwezi kudumu. Lakini kumbe ndoa za kwao au ndoa za watu wanaoitwa maarufu au ndoa za watu ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, sijui niseme nyimbo, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Na sasa huo wokovu ambao unashindwa kuanzia kwako, utaenda kwa nani? Utamsaidia nani mwingine? Sasa kwa ufahamu wangu, kwa haraka haraka nimechambua vitu kadha wa kadha ambavyo vinasababisha ndoa za waimbaji wengi zisiweze kudumu, ndoa za waimbaji wengi zisiweze kuendelea. Cha kwanza kabisa ni kwamba Mungu sio furaha ya mioyo yao, ila furaha ya mioyo yao ni huduma au ni kitu kiitwacho huduma, ili hali wakiwa hawajui huduma ni nini, huduma ni nini. Na nachokujua kwamba wokovu huwezi kumsaidia mtu mwingine kabla hujakusaidia wewe. Wokovu halisi lazima ukusaidie wewe kwanza. Sasa wokovu sio furaha ya mioyo yao, ila mioyo yao ni kile kinachoitwa huduma kubwa. Ndoto yangu sio kuwa hapa, naenda viwango vingine. Kwa hiyo kama ndoto yake ni kwenda viwango vingine vya uimbaji na sio kuangalia yeye na Mungu yukoje, anachokiangalia ni afikiaje viwango vingine vya uimbaji na sio yeye na Mungu yukoje. Unaweza ukatetea mtu mwingine, unaweza ukashambulia mtu mwingine, lakini anachokijua naongea na mioyo yao, naongea na mioyo yao. Hata kama mtu asema ni kitu kadogo, anasema vitu ambavyo havipo, lakini utakataa mdomoni, lakini moyo wako utakuwa unajua kwamba haya yanayozungumzwa ni shahidi wa moyo wako, yaani ni shahidi bila mtu mwingine kukumbusha. Moyo wako, moyo wa ndani, kwa sababu moyo unatoka kwa Mungu, utakuwa unajua kwamba yanayozungumzwa ni kweli na ni amina. Sasa cha kwanza ni hicho kwamba furaha ya mioyo yao ni huduma, kinachoitwa huduma kubwa. Kwa hiyo anachokiangalia ni atoe nyimbo nyingi, anachokiangalia ni atapataje umaarufu, ni atasambazaje nyimbo zake, bila kuangalia kwamba njia nyingi zinazotumika kumfanya awe maarufu au njia nyingi ambazo anatafuta ajulikane nyimbo zake zisambae, kumbe njia nyingi zinakuwa za uovu. Na kwa sababu kwenye moyo wake anakuwa anatafuta kupanda juu, anakuwa anatafuta aonekane sana, ajulikane sana, haangalii kitu kwamba kitu kinachompandisha juu kiwe cha haki. Hapana, anatumia njia yoyote, anatumia hongo yoyote, anatumia namna yoyote, kikubwa apande juu. Mungu anakuwa sio furaha ya mioyo yake, ya mioyo yao. Nyimbo nyingi anazotoa wanatoa ili zionekane kwa watu, kwani kutumia njia nyingi huku na kule, kwenye matamasha, kwenye namna nyingi za ovyo ovyo. Leo hii unakuta eti kunakuwa na matamasha, yaani kunakuwa na matamasha waovu, mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava na mwimbaji wa nyimbo sio nyimbo za Injili, sio nite, mwimbaji wa nyimbo za dini, mwimbaji wa nyimbo za dini anajiita mwimbaji wa nyimbo za Injili, anaweka tamasha au unakuta sasa unajiuliza, pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani kati ya mtu anayejiita anaimba nyimbo za bongo, anaimba nyimbo za Injili na nyimbo za dini? Au tuseme nyimbo za dini sio nyimbo za Injili, kwa sababu nyimbo za Injili, Injili ni uwezo wa Mungu kuleta wokovu. Na wokovu huwezi kwenda kwa mtu mwingine kabla hujaanzia kwako. Wokovu lazima kusaidie wewe kwanza, Ndipo uende kuwasaidia watu wengine. Niwahi kusikia mtu mwingine aliimba, anaimba, anasema, anaimba wimbo kabisa, unaona nyimbo za ndoa kuonyesha ni kama kwenye ndoa nini, lakini baada ya muda hayuko na mume wake. Sasa unajiuliza, hivi ukianza kuimba lazima uachane na mume wako? Mimi niwahi kujiuliza kwamba hivi kwa hiyo ukianza kuimba lazima uachane na mume wako? Kumbe kinachokuja kufanya achane na mume wake ni kwa sababu yeye anapotoa wimbo wote, anavyoimba wimbo wowote, ni ili aonekane, ni ili atambulishe kinachoitwa huduma na sio kumtambulisha Kristo aliye ndani yake. Kwa hiyo zile njia ambazo atakuwa anatumia kuonekana, njia atakazokuwa anatumia kupambana, ni moja kwa moja zinapindua na zinapangua na zinaharibu ndoa yake. Ifahamike kwamba tunaishi na mtu kwa sababu ya kazi zake, kwa sababu ya umuhimu wake, na sio kwa sababu ya umaarufu wake. Tunaishi kuna mtu au unaishi na mtu kwa sababu ya kazi zake na umuhimu wake na mambo yake anayoyafanya na umuhimu wake, na sio kwa sababu ya umuhimu wake. Kinachoishi na mme nyumbani, kinachoishi au anaenda kuishi nyumbani, sio ule umaarufu, sio zile fedha, sio ule uwezo, sio zile nyimbo. Hapana, ni umaarufu, ni kazi zako, ni maisha yako, ni wokovu umekusaidiaje, ndipo uweze kumsaidia huyu mtu mwingine. Nisome kwanza kwenye maandiko. Nasoma kwanza kwenye Mithali 5 mstari wa 18. Mithali 5:18 nasema hivi: chemichemi yako ibarikiwe, nawe umfurahia mke wa ujana wako. Umfurahia mke wa ujana wako. Sasa najiuliza hivi, na hoji hivi kwamba ni kwa nini mtu akishaanza kuimba imba nyimbo akishajulikana julikana, ni kwa nini mme wa kwanza anashindwa kuendelea kuishi naye? Ni kwa nini huyo mme wake wa ndoa, mme wa kwanza kabisa, mme wa ujana wake, ni kwa nini anashindwa kuishi naye? Nimejaribu kujiuliza sana, mbona waimbaji, mbona huyu, mbona yule mwingine alihalalisha kabisa. Jamani, hebu kwanza nisome kitabu kingine hapa katika Mathayo 5 mstari wa 32. Ni Mathayo 5 mstari wa 32. Hapa kwa haraka haraka nisome, nasema hivi: lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Narudia, lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Sasa je, ni kwa nini ukishakuwa maarufu maarufu, kwa nini ndoa haiwezi kudumu? Na wakati mliweka kiapo, sherehe ikawa yawe yawe, sasa imekuwa wazazi walimuuliza Rebeka, je, utakwenda na? Baada ya muda mchache ni kweli ndoa imeendelea vizuri, huduma huduma, baadaye huduma imekuwa, mme imeshindikana kuendelea kuishi naye. Je, ni Mungu au ni nini? Na je, akija mtu tuseme kwamba amezini huyo mme, sasa je, wote wanazini? Kwa nini ndoa za waimbaji maarufu hazidumu? Kuna kitu kimoja hapa nimejua kwamba cha kwanza kabisa au cha pili, cha kwanza nimeshakizungumzia kwamba Mungu sio furaha ya mioyo yao, ila kinachoitwa huduma ndicho kinakuwa furaha ya mioyo yao. Kwa hiyo utafuta namna yote kupandisha ile huduma, sio kupandisha wokovu. Namba mbili nasema hivi, hawana viongozi ama walimu wa moja kwa moja wa kuwaonya juu ya upumbavu na uovu wanaokuwa wakiufanya. Nimeona watu wengi ambao wanakuwa, yani akishakuwa na umaarufu maarufu, akiingia kanisani akifanya uovu, akifanya upumbavu, yeye anaonywa yani kipesa pesa, kitajiri. Akifanya yani aliye chini huyo akikosea anaonywa kwa nguvu. Lakini anayeonekana kwa sababu ya viuwezo uwezo au kwa sababu ya umaarufu maarufu, akiingia kanisani akifanya kosa lolote anaonywa kikubwa kikubwa, yani anaonywa kikubwa. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni sababu kubwa sana ya waimbaji wengi kupotea. Waimbaji wengi kwa sababu akiingia kanisani Anaingia kanisani ili apate wokovu, na akiingia kanisani badala ya kupata wokovu anaishia kupewa cheo kanisani cha uzee wa kanisa au cha ushemasi au cheo chochote. Badala ya kusaidiwa akapata wokovu, anapewa cheo cha uweka hazina, anapewa cheo cha usimamizi wa vitu fulani fulani kwa sababu ya uwezo mwingi alionao au kwa sababu ya uwezo wa kifedha alionao. Ni kwa sababu hiyo akifanya kosa lolote anaonywa kama mkubwa, haonywi kama mtoto. Yani akifanya upumbavu wowote. Kwa hiyo dhambi zinakuwa zimewekwa kwenye magrupu. Kuna dhambi ya mtu wa chini, kuna dhambi ya mtu wa juu. Kuna dhambi akifanya mtu ambaye ni kama ni maarufu, anaonywa kimaarufu maarufu na kufichua upumbavu mwingi. Na kumbe huyo kiongozi anakupoteza na amesha kupoteza. Tukiingia kanisani wote ni watoto. Tukiingia kanisani hatuingii na dini zetu, hatuingii na ukubwa wetu, hatuingii na umaarufu wetu, hatuingii na uimbaji. Tunaingia ili tuonywe. Tunaingia ili tuonywe makosa yetu na tubadilike, tuwe viumbe vipya katika Kristo Yesu. Sasa hiyo ni sababu ya pili, kwamba wanaingia makanisani wanakosa viongozi wenye picha na wenye mwonekano mzuri na wenye namna nzuri ya kimungu ya kuwaongoza. Badala ya kuwaonya kwa sababu wamefanya upumbavu, anawabembeleza bembeleza, unajua mwanangu, unajua mwanangu, ila mwingine mwenzangu na mimi, wewe ukionywa, ukitengwa, ukifanya kosa lote ukatengwa, wewe hauna chochote, yani wewe si kitu chochote. Lakini nayoyaongea haya yanaendelea kwenye makanisa mengi, utabisha mdomoni kwa sababu ni chawa wa watu ambao umewekwa, ni chawa wa shetani, unajijua au haujijui. Lakini nayoongea haya ni mambo ambayo yako dhahiri kwenye makanisa mengi, kwamba ukienda mtu mwenye uwezo, ukienda mtu mwenye fedha, mwenye cheo, mwenye ambaye unaonekana ni mwimbaji, ni mtu maarufu maarufu, ukifanya kosa lolote, ukifanya dhambi yoyote, unaona kikubwa. Ila yule mwingine ambaye hana chochote, akifanya kosa lolote, anaonywa, anafokewa mpaka kila mmoja anajua kwamba fulani amekosa. Lakini sio yule ambaye anaonekana ana namna fulani ya muonekano, ana namna fulani ya cheo, na namna fulani anavyochukuliwa na watu wengine mtaani. Sasa hicho ni kikubwa pia kimechangia kuwapoteza. Na kingine ni kushindwa kukaa, yani kushindwa kukaa na watu walio na Mungu kweli kweli. Yani kushindwa kukaa. Unakuta baada ya kuokoka ndo kama haya wakina Christina Shusho, unakuta leo yuko na Diamond, kesho kutwa yuko na nani. Sasa unajiuliza, hivi kwamba yani pana ukaribu gani kati ya nuru na giza? Yani pana ukaribu gani kati ya mwimbaji wa Bongo Flava na mwimbaji wa mtu na mwimbaji anayejiita ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, sawa ni nyimbo za dini. Haya sawa tuize hivyo hivyo nyimbo za Injili. Sasa pana ukaribu gani? Yani mnakuwa mnaongea ongea nini? Mnakuwa mnaongea nini? Kwa hiyo hicho kitu kimechangia pia kuwapoteza, kwa sababu anatafuta umaarufu, anatafuta kupandisha huduma yake, anatafuta kuuza nyimbo zile alizoziimba na sio kutangaza wokovu na sura ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake. Na hii unaweza ukawa shahidi. Ukimwangalia mwimbaji yeyote akitoa wimbo wa kwanza, unasema huu wimbo jamani. Wimbo wa pili au albamu ya kwanza, albamu ya pili, unakuta siku zinapozidi kwenda mbele anazidi kujihalalishia kufanya uovu. Ukiangalia nyimbo za kwanza ni nyimbo ambazo ukisikia, yani unasikia kusema kumbe nani ameimba nyimbo hizi? Nani? Baadaye siku zinapozidi kuwa unakuta zinazidi kuwa za hovyo, zinazidi kuwa hazina mguso wowote, ni nyimbo ambazo mtu yeyote anaweza yani ni wimbo ambao mtu anaweza akacheza, mtu malaya kahaba, yani ambaye yuko haoni hukumu yoyote, anaweza akacheza mtu yeyote, haoni hukumu, haoni shida yoyote, hazina mguso wowote. Lakini ukiangalia nyimbo za kwanza, album za kwanza zilikuwa na neema, zilikuwa na bubujiko. Ukisikiliza unasema unasikia kuzama, unasikia kuingia kwenye maombi. Lakini za sasa au muda mwingine walau ukisikia audio lakini sio uone video. Ukiona video mtu amejichubua. Sasa unajiuliza hivi huyu mtu anaposema Mungu amemng'alisha, sasa kuna mng'ao gani ambao amepata kwenye wokovu? Mbona nikiangalia tu hamna lolote. Ukiangalia namna za kuvaa, amevaa kikahaba, vinguo vya kimalaya malaya, alivyojipakapaka, alafu anasema kwa msaada wa Mungu mwonekano ulionao ni kwa sababu ya Mungu. Hapana, Sema moja kwa moja kwamba mimi mwonekano ulionao ni wa kimalaya kwa ajili ya kuwatega na kuwashika wanaume. Sasa hivi ni kwa nini basi ndoa za watu wanaoitwa waimbaji maarufu ni kwa nini hazidumu? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Na watu wasiokoka wanajifunza nini kwanu? Nachokijua utatafuta namna ya kujificha ficha, unajua huyu mwanaume sijui alikuwa hivi, lakini ukiwa naye ulikuwa unaona ni chombo. Ulikuwa unasema mme wangu, ulikuwa unasema namshukuru Mungu amepandisha huduma yangu, lakini baadaye umalaya umepanda kwenye ufahamu, umepanda kwenye akili, ukisingizia kwamba ni Mungu amekuza huduma. Sasa kuna afai, sio type yangu. Hapana, kumbuka mwanzo ulianzaje na ukarudi kule ulikoanzia. Karudi kule ulikoanzia. Simama kwenye njia kuu. Ulizia mapito ya zamani, ulizia. Yaani maana yake ni mapito ya zamani, kwa sasa hawapo wanaopita. Lakini simama kwenye njia kuu, uliza kwamba yako wapi mapito ya zamani. Kumbuka wewe ulikuwaje, moyo wako ni shahidi. Watu wana comment, watu wanasema namna za kijingo kwamba tunaosha tunafanyaje, lakini moyo wako ni shahidi. Moyo wako ni shahidi. Moyo wako ni shahidi kwamba ulivyo sasa sivyo ulivyokuwa mwanzo. Angalia nyimbo zako za mwanzo, sikiliza video au sikiliza audio nyimbo zako za mwanzo. Leo hii unakuta unaweza kutamani usikize tu audio, muda mwingine nafuu, angalau kidogo, ni kama inaweza ikawa walau kidogo kakubariki kidogo, lakini sio une video. Je, huo mwili sio hekalu la Mungu? Ilitakiwa mtu akiuona muonekano wako, namna unavyoimba, namna unavyoongea, namna asikie kumpenda Mungu, asikie kumsogelea Mungu, si asikie kuzini na wewe. Yaani mtu akikuona asikie kupambana kumpenda Mungu, si akiona akuone chombo cha zinaa. Hapana, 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 hapana. Mimi mwenyewe naendelea kupiga hatua katika, unasema Mungu, mimi natamani muonekano wangu uwe ni muonekano wako. Yaani mtu akiniona mimi kabla ya kujiuliza mengi. Leo hii unakuta watu kwanza wanakuwa wanashangaa, eti mtu usitongoze mlokole. Yaani unakuwa unashangaa unajiuliza, ni katika ulimwengu gani? Mimi leo hii kwa sasa kwa hatua ndogo nilionayo hii, yaani kutongozwa nimesahau. Mwanzoni tulijua kwamba kutongozwa ndio mzuri, lakini kumbe kutongozwa ni kudhalilishwa. Nzi huwezi kukuta nyama iliyo nzuri buchani wanaikimbilia du du du. Nyama iliyooza ndio inakimbiliwa na nzi. Kwa hiyo kitendo cha kuta unakimbiliwa na waovu, unakimbiliwa na watu wa bongo bongo, jua umeisha, umeoza. Kumbuka ulikotoka na urudi. Utakana maneno haya, utasema Katoliki unasema nini? Unasema wanatumwa na Mbarikiwa, wanasema ujinga na upumbavu kutudhalilisha, lakini moyo wako, moyo wa ndani utakuwa unajua kwamba ulivyo sasa sivyo ulivyoanza mwanzo. Ulivyo sasa sivyo ulivyokuwa mwanzo. Anza, anza, rudi nyuma, rudi nyuma, kumbuka uliimbaje mwanzo. Kumbuka mwanzoni, pitia nyimbo zako, usisubiri mwingine azipitie akusaidie. Pitia nyimbo zako za mwanzo. Pitia nyimbo zako za mwanzo, zipitie uangalie mwanzoni ulikuwa unaimbaje na sasa unaimbaje. Ukishangalia, simama katika njia kuu, uliza kwamba yako wapi mapito ya zamani. Inaona, yani mpaka imeitwa mapito ya zamani. Yalikuwa yanapitwa, ulikuwa unapita, kuna watu walikuwa wanapita, lakini sasa yameitwa mapito ya zamani kwa sababu hapana watu wanaopita. Ehe, kingine na ambacho ni kama cha mwisho ni kwamba waliingia kwenye ndoa au wanaingia kwenye ndoa wakijua ndio njia ya kutimiza kusudi la Mungu, na baada ya kuingia kwenye ndoa wanakuta ni vitu viwili tofauti. Kusudi la Mungu linajitegemea na ndoa inajitegemea. Wanaingia kwenye ndoa wakiwa wanajua ndo njia ya kutimiza kusudi la Mungu. Mimi ndio maana nikahoji nikasema hivi mwanamke kutimiza ndoto zake katika Bwana hivi mpaka awe na mwanaume, mpaka awe na mtoto? Mimi hapa, mimi Sifa nimesema hivi, mimi natafuta kupandisha thamani ya wokovu, thamani ya Mungu bila mme, bila mtoto, na naamini neno hili nitalifanikisha. Kwa sehemu nimeona kwa uchache nimeanza kuona mwanga, naamini nitalifanikisha. Sasa walio wengi wakifika hatua fulani ya Mungu katika Bwana, mazomeo yanakuwa mengi. Utaishije bila msaidizi? Mtafute msaidizi, huduma yako. Msaidizi. Sasa anaingia kwenye ndoa kwa sababu ya makelele ya watu ya kusikia kwamba mtafute msaidizi, mpate msaidizi, kwamba ingia kwenye ndoa upate mtu akusaidia kuimarisha wito wako. Sijui nini. Basi anaingia kwenye ndoa akiwa anajua kwamba Anaenda, yani ndoa ni kitu cha kwanza na cha pekee ambacho kitapandisha wito wake, kitaonyesha kusudi lake. Na baada ya kuingia kwenye ndoa, anakutana na maumivu, anakutana na mateso, anakutana na ugumu, lakini angekuwa maendeleo toka mapema kwamba unaingia kwenye ndoa, sio kwamba ndoa inaenda kukamilisha kusudi lako. Hapana, ndoa ni kipande, kwa sababu mtu huyo unaenda kukutana naye amekuwa kivyake, umekuwa kivyako, amelelewa kivyake, umelelewa kivyako. Mnakuja sasa kukutana mpaka uitwe mwili mmoja. Sio pale tu ambapo mmevalishwa pete, mmeunganishwa kama mmekuwa mwili mmoja, mmeruhusiwa, mmefungishwa ndoa ndio mmekuwa mwili mmoja. Hapana, mwili mmoja sio kwa sababu ya maneno ya mtu anajiita nabii, anajiita mchungaji, anajiita mtume. Mtakuwa mwili mmoja kwa sababu ya matendo yenu, kwa sababu ya tabia zenu. Hamtaitwa mwili mmoja kwa sababu mmeoanishwa, mmeunganishwa, mmeitwa wanandoa, mnafanya tendo la ndoa, mtaitwa mwili mmoja. Hapana, hapana, nakataa kwa herufi kubwa. Mtaitwa mwili mmoja kwa sababu ya matendo yenu, kwa sababu ya maisha yenu matakatifu mbele za Mungu, yenye uwazi mbele za Mungu na mbele za watu, ambayo mtu mwingine asiyemjua Mungu na anayemjua Mungu hatakuwa na mashaka juu ya ndoa yenu. Kwa hiyo mtu au wengi wanaingia kwenye ndoa wakiambiwa kwamba ukiingia kwenye ndoa utaenda kutimiza kusudi la Mungu, ndio njia pekee ya kutimiza kusudi la Mungu. Anachokutana nacho anakuta mtu mwenyewe amekuwa kivyake, hamjazoeana, anakuja kukuta alikuwa kabla hajaolewa anakuwa na uhuru. Leo anasema nikafanya kitu fulani kwa ajili ya Bwana, anakuta leo hii mpaka akaombe ruhusa. Muda mwingine kinakuwa ugumu, kinakuwa uzuizi, kwa sababu akili yake ameingia kwenye ndoa ameongozwa na viongozi vipofu. Ameingia kwenye ndoa akijua kwamba ndio njia ya kutimiza kusudi la Mungu. Anaanza kujiuliza kwamba sasa mbona huyu mwanaume anaanza kunizuia zuia, sasa mimi nataka kufanya hiki ambacho najua kabisa kabla ya kufanya kuolewa naye nimewahi kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya Mungu na kikanisaidia na kikanipigisha hatua kubwa na mpaka yeye akaja kuniona. Sasa kwa nini ananipinga pinga? Kwa nini ananiwekea vipingamizi? Kwa nini ananizuia zuia? Kwa sababu hakuandaliwa kabla hajaingia kwenye ndoa. Hakuandaliwa kwamba anaweza kaingia ni kweli kwenye ndoa, lakini akakutana na mtu ambaye alionekana ni kama anampenda Mungu, lakini ndani alionekana nje ni kama kondoo, lakini kumbe ndani ni simba, ni mbwa mwitu wa kulalua mavazi na kumlalua mwenyewe. Kwa sababu hakupangwa, basi akajua ndio. Lakini kumbe ukirudi chanzo cha kwanza, ukirudi mwanzo kabisa, ukirudi sababu kubwa ni kwa sababu ya kuongozwa na viongozi vipofu ambao wanakuambia ukiolewa ndio kusudi litatimia. Kwa hiyo mtu akiwa binti, akiwa hajaolewa, ni kweli anaimba, ni kweli anahubiri, ni kweli anafanya mambo mengi ya neema, mambo mengi ya wokovu, mambo mengi yenye busara na hekima nyingi ambayo anasaidia watu wengi kumjua Mungu. Lakini kwa sababu ya mazomeo, kwa sababu ya maneno mengi, kwa sababu ya watu ambao ni viongozi vipofu wanamwambia au wanamuonyesha kwamba ni kweli umepambana, ni kweli umepatia, lakini bado na mimi kitu kimoja tu, ukiolewa, ukipata mwenza, ukipata nani. Lakini kulikuwa na haja ya kumwambia au kuandaa mabinti hata kabla hajaolewa kwamba ukiolewa, yani binti ajijue kwamba kabla ya kuolewa anaweza na baada ya kuolewa anaweza. Kabla ya kuolewa anaweza na baada ya kuolewa anaweza. Haya basi, kwa nini kama kweli huyo mwanaume alikuwa kwa sababu ya zinaa au kwa sababu mwanaume sawa sawa, tuache sawa hivyo hivyo, mmeachana. Kitendo cha kuonyesha kwamba wewe mwenyewe ulikuwa na akili na mawazo ya kimalaya, baada ya kuachana na huyo tu unaenda kumtafuta mwingine. Kwa nini usingetafuta kutokeza mambo? Kwa nini usingetafuta kumtokeza Mungu kabla ya kumchukua mwanaume mwingine, kabla ya kuolewa na mwanaume mwingine? Nasema hivi, kinachofanya ndoa za waimbaji maarufu, kinachofanya ndoa za wanaojiita ni kwamba wameokoka ni nini na nini, kinachofanya cha kwanza kabisa ni viongozi vipofu. Viongozi vipofu. Ukiongozwa na kipofu utadumbukia shimoni, iwe unapenda ama haupendi. Je, ni kwa nini ndoa za waimbaji wengi maarufu hazidumu? Ni kwa nini ndoa za, kwa nini ukianza ukiimba nyimbo za kwanza ambazo hujafahamika fahamika sana, kwa nini ndoa yako inakuwa imara? Kwa nini baada ya kujulikana julikana na umaarufu kazidi kuongezeka ongezeka ndoa inashindwa kuendelea? Kwa nini? Kwa nini? Na kwa nini baada ya kuachana na huyo mume wa kwanza hautafuti kwanza kutokeza jina la Mungu ili jina lisiendelee kutukanwa, jina la Kristo lisiendelee kutukanwa? Ukasema hivi, huyu mtu alikuwa ananikwamisha, basi natenga miaka hii 5 au 3 au miaka kadhaa kabla ya kuolewa tena, ni utafute kuonyesha kwamba niliyashindwa, yaliyonishinda nikiwa na mwanaume huyu naweza nikiwa peke yangu.
Kwani baada ya kutoka tu unaenda kuchukua ndoa nyingine? Inaonyesha kwamba hata ulipokuwa na huyo mwanaume alikuwa anakuchanganya yule, anakuchanganya, anakuchanganya yule producer yule, anakuchanganya wale waimbaji ambao mnafanya nao kwamba wanakuchanganya nini nani anakuchanganya. Hiyo ni ishara kubwa kilicho ndani yako sio wokovu. Ungekuwa kilichokuwa ndani yako ungekuwa wokovu, ungetafuta Kristo asitukane kwa matendo yako. Kama kweli ndoa imekushinda, ungetafuta, usingekimbia haraka haraka kuchukua mwingine. Ungetaka wokovu na picha ya Mungu vionekane kwanza kabla ya kuolewa au kuchukuliwa na mtu mwingine. Kwa nini ndoa za waimbaji maarufu hazidumu? Nasema hivi sio kama tunatumwa na mchungaji au sio kama natumwa na Mbarikiwa. Hapana. Nasema maneno ambayo nimeyapima, nimeyafanyia utafiti, nimeangalia kwa akili zangu, kwa ufahamu wangu na kwa macho yangu haya, macho ya damu na nyama, bila kusubiri, yani kwa macho yangu haya nimeona kutafiti na kuona kwamba kitu hiki nataka nikiongee. Sijatumwa na mtu yeyote, nimekiongea mimi hapa. Ukitaka kumuuliza mtu yeyote usimuulize mwingine. Ukitaka kupiga simu kuuliza au ukitaka kujiuliza na kujua kwamba kametumwa nani kamtwaka, jua ni mimi mwenyewe. Mimi hapa hajanituma mchungaji, hajanituma rafiki, hajanituma mtu mwingine, hajanishauri mtu mwingine kuongea kitu kama hiki, ila ni mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeona kwamba kitu hiki sio kizuri. Hata nikichekwa, hata nikitengwa, nikataliwa na kuonekana kama akili zimeruka, lakini si kitu hiki sio kizuri. Nirudie tena au nimalizie kwa hii point ambayo niandika kwamba misingi ya ndoa zao hujengwa juu ya kile kinachoitwa huduma na sio juu ya wokovu. Wokovu hautoki kwingine, unatoka ndani yako. Yaani ule wokovu uliokusaidia ndio wokovu ambao utaonekana nje. Huwezi kutaka kucheza wokovu ukachukua hiki, ukachukua kule, ukachukua kule, ukachukua kule, ukachukua kule. Hapana. Wokovu kama wokovu, wokovu kama wokovu. Wokovu ule uliokusaidia ndio utakaotumia kuwasaidia watu wengine. Kwa leo niishie hapo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Yaani ili nikute popote, nivamie popote, niulize popote, bado nitakuwa najiuliza kwamba ni kwa nini ndoa za waimbaji maarufu hazidumu? Ni kwa nini hazidumu? Ni kwa nini? Ni kwa nini Bwana? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa nini hazidumu Bwana? Ni kwa nini? Ni kwa nini ndoa za waimbaji maarufu hazidumu? Ishie tu hapo. Mtoto wa Simba ni Simba, Maranatha. Amen.